Kupitia hapa nikusogezee tiba ya kifua ama tiba ya kikohozi. Kwa wale wenye watoto ambao wanaugua kifua mara kwa mara, yaani kikohozi na kifua cha pumzi ambacho kinafanana na pumu, basi nikwambie mpatie huyo mtoto tunda la epo lenye rangi ya kijani, awe akitumia kula mara kwa mara. Tunda la epo lenye rangi ya kijani linaondoa tatizo la kikohozi cha muda mrefu, lakini pia huondoa changamoto ya kifua cha pumzi kinachofanana na pumu. Kumbuka ni tunda la epo lenye rangi ya kijani, sio lile lenye rangi nyekundu. Tumia lenye rangi ya kijani. Ni tiba nzuri ya magonjwa kadha wa kadha. Zoea kula tunda la epo lenye rangi ya kijani na si yale mekundu, utapata faida kemkem. Lakini pia kama unasumbuliwa na changamoto ya kifua kisichopona, kifua kinabana kama vile ni pumu, kikohozi, pia unaweza kutafuta majani ya mmea wa kivumbasi, yaweke katika sufuria, katia ndimu mbili humo, alafu bandika jikoni, weka na maji, chemsha huo mchanganyiko, acha ichemke, kisha ipua na chuja. Baada ya hapo, kisha chuja, uwe unakunywa hiyo dawa nusu kikombe kimoja kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni. Tatizo la kifua kubana, kikohozi cha kudumu, kifua kinachobana mithili ya pumzi kitakwenda kuondoka moja kwa moja. Kumbuka ni mmea wa kivumbasi, tafuta, weka kwenye sufuria, katia humo ndimu mbili, weka maji, bandika jikoni, chemsha, vikisha chemka, ipua, kisha chuja, huo unakunywa ujazo wa nusu kikombe kimoja asubuhi, mchana, jioni. Ndani ya wiki tu, changamoto ya kikohozi cha mara kwa mara, kifua cha pumzi kama vile pumu kitakwenda kupona moja kwa moja.